Aliyeko katika madaraka hatumtambui. Kwani ni lugha gani hawa CCM hawajui? Ili tuwe na uchungu zaidi, lazima tunie kitu kimoja na tulenge lengo moja kwamba tunahitaji kuiondoa CCM na kuipindua. Hiyo ndio lugha ya ukweli. Kwani unafikiri CCM itaondoka katika madaraka hivi tu kwa watu kusema katika mitandao? Hapana, CCM itaondoka madaraka kwa kujibu moto kwa moto mwingine. There will be a war katika hili taifa, na hiyo civil disobedience tunahitaji Watanzania wote, sio watu wachache. Na ikiwa Watanzania wataisikia hii sauti na wajitokeze wote, then wasiwasi wetu wa mtu mmoja kushikwa na polisi hautakuwepo, hautakuwepo kwa sababu watakuwa watu milioni 70 wote wameikataa Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo nawaita, nawatia moyo, nawajenga jioni ya leo ya kwamba tunapoongea sasa hivi tunajitayarisha kwa vita, na vitani kuna matokeo mawili, uhai na kifo. Hivi vyote lazima tuvitarajie. Wengine wetu hatutaweza kuonana baada ya tarehe 7, maana maisha yetu yatakuwa yameisha. Lakini wale watakaobakia watayaandika majina ya wapiganiaji haki walioenda mbele ya haki ya Mungu. Wataandika majina jinsi ambavyo tunawakumbuka sasa hivi wale waliotangulia mbele za haki tarehe 29. Hao walikuwa mashujaa na sisi hatutawasahau, na ndio maana wanatupatia moyo leo wa kutoka tena tarehe 7 kujitokeza ili kuikomboa nchi yetu. Hao waliokufa mbele ya nchi yao, hawa ni mashujaa. Hawa ndio wataandikwa katika vitabu vya kumbukumbu vya historia ya taifa letu la Tanganyika. Na sisi sasa hivi tunakwenda kupigania Tanganyika, sio Tanzania. Maana Tanzania inahusu Tanganyika na inahusu Zanzibar. Na sisi, mimi ninavyojua, mimi binafsi, Tanganyika haina uhusiano na Zanzibar. As far as I'm concerned, uhusiano wa Tanganyika na Zanzibar ulikufa siku ile Nyerere alikufa. Ulikufa hiyo siku. Na sisi hatuna uhusiano na Zanzibar. Nyinyi mmewasikia Wazanzibar wanawaunga mkono kwa hizi harakati ya kuondoa Chama cha Mapinduzi? Hawawezi, kwa sababu anayetutawala ni mgeni katika taifa hili, yeye ni Mzanzibar. Kwani taifa gani duniani unaweza kutoka nchi nyingine uende nchi nyingine kuwa rais? Samia sio Mtanzania, sio Mtanganyika, Samia ni Mzanzibar. Kwa hivyo tu focus yetu iwe ni kwamba hii ni nchi yetu na sisi wenyewe peke yake ndio tunaweza kuikomboa hii nchi. Hatuhitaji mgeni. Wacheni yale mambo yote, ule mjinga yule jaji mstaafu, yule mzee mjinga asiyejitambua aliyoyasema. Kama kweli tarehe 29 watu 500 peke yake waliuawa, hao watu wako wapi? Mbona bado mpaka leo maelfu na maelfu ya watu hawana watu wao wa kuwazika? Mbona mpaka leo familia nyingi zinalia zipewe miili? Zaidi ya familia 2000 wanalia wapewe miili ya watu wao waende wawazike. Kwa hivyo jamani, tuwaignore watu wanaitwa CCM, wala tusiandike chochote. Vile tunafanya hapa inatosha, habari wako nayo. Na mimi ninapenda sana ile dharau ambayo CCM wako nayo, maana wanajua kwamba hata tarehe 9 hao walijidai kutoka, si walishindwa, si tuliweka tu askari wakashindwa. Hawajui resolve tulio nayo katika mioyo yetu, hawajui uchovu tulio nao kuhusu Chama cha Mapinduzi, hatukitaki na utawala mbaya.
Njia pekee ya kufanya tujitawale, tujiondoe na tujipatie uhuru, uhuru wa wenye uhakika, uhuru ambao unamfanya Mtanganyika kujisikia kama anaishi duniani ni kuondoa CCM. Na kuondoa CCM hakutawezekana mpaka iwe mtutu kwa mtutu. Haya tuyaweke bayana hadharani, waziwazi. CCM haitatoka mpaka kwa bunduki. CCM haitatoka mpaka kwa upanga. Wacha kile yule mjinga alisema yule jaji eti mawe yalibeba. This time hatubebi mawe, tunabeba bunduki vile askari anabeba bunduki. Hatubebi mawe, hatutabeba mawe. Na usiniulize hizo bunduki tutazitoa wapi? Kwani jeshi la polisi wanatoa wapi bunduki? Si hizo bunduki walizo nazo ni zetu. Hivyo hivyo vituo vya polisi ndivyo tutachukua hizo bunduki kutoka huko. Ni kufa na kupona. This time haturudi nyuma. Na this time, my brothers, my sisters, haturelinquish power kwa mtu yoyote. We are going to take back our country. We are taking back our country back to ourselves. Hivyo ndivyo tunakwenda kufanya. Kwa hivyo nawatia moyo, nawaita, nawachaji, nawaambia kwamba mapambano ya tarehe 7 ni ya mtu kufa na kupona. Lakini kwa sababu Mungu anatupenda, Mungu atatupatia ushindi. Mwaka jana mwezi wa 10 ilikuwa imebakia masaa machache sana CCM watoroke wote, machache sana. Nguvu tulio nayo this time round tunahitaji tuichaji iwe nguvu ya hali ya juu ya kutosha. Na ndio nawauliza wale wanaoandaa haya maandamano, tukutaneni katika vyumba vya siri sasa, tuanze kupanga tutapata wapi nini, tutafanya nini aje. Hatutayaweka mambo haya hadharani, tutayapanga huko katika siri. Na ndio maana nawauliza ndugu zangu, mtu aliyetoka hapa akisema tuweke matangazo, hatuhitaji matangazo. Kwani tunamtangazia nani? Sisi ndio wananchi, unamtangazia nani? Ni nani unamwomba ruhusa? Hatuhitaji kuandika barua ya kuomba ruhusa ya kufanya maandamano, maana hatufanyi maandamano, tunafanya fujo. Hatufanyi maandamano, tunaenda kuangusha nchi. Tunapindua nchi, tuibadilishe, tuweke utawala, tujitawale vile tunavyotaka. Hakuna mtu tunamwomba ruhusa hapa. Nani tunamwomba ruhusa? Sisi wenyewe tunayo nia, sisi wenyewe tunayo malengo, na sisi wenyewe tunao ujasiri wa kutoka na kuikomboa Tanganyika. Je, nani tunahitaji kumwomba ruhusa? Hakuna ruhusa tunaomba, hakuna matangazo tunaweka. Waandalizi wetu, viongozi wetu kama kina PFD na wale wengine wote, ninawaomba tukutaneni mapema sasa hivi. Hii miezi miwili hii iliyobaki, tukutaneni, tupange vilipuzi, tupange silaha, tupange kila kitu kinachopangwa katika vita. Hatutavipanga hapa waziwazi. Na this time is real. Hakuna kurudi nyuma. Na nawaomba wale wote ambao wako diaspora waanze kutayarisha passport zao kurudi Tanzania, Tanganyika. Warudi hapa, maana hapa ndio tunaenda mbivu na mbichi zinaenda kujulikana. Hakuna Mtanganyika ambaye ana kitu kinaitwa title deed ya yeye kuwa ndio mwananchi zaidi ya mtu mwingine. Tumeliachilia taifa kwa watu wachache, yani ikafikia level mpaka ati rais anachukua dada yake, anachukua mkwe wake, anachukua mtoto wake, anawapa kazi, kwa sababu wale Watanzania wengine ni nani? Ni mbumbumbu. Hii level hatuwezi kuiacha. Yule Mtanganyika halisi aliyeko katika taifa la Tanganyika atasikia uchungu kuona ushenzi ule Rais Samia anaufanya. Wewe rais mzima unachukua mtoto wako unamweka kuwa waziri, wewe una akili kichwani kweli? Hao Wamasai wamemkosea nini CCM? Hao Wamasai mifugo yao inauawa.
Kwa nini? Masai ni nchi ambayo Wamasai wameishi toka Mungu alituumba, toka Mungu aliumba hii inaitwa Tanganyika. Ni kama Wasukuma. Ni nini tatizo la Wasukuma kuishi Mwanza? Maana huko ndiko walikozaliwa. Tubebeni bunduki, tusidanganyane. Askari polisi watakaporusha risasi, tutarusha kile tulicho nacho. Nataka kuwakumbusha hivi, taifa hili la Tanganyika lina polisi 43,000 peke yake, 43,000. Hawa ndio polisi wanaotulinda sisi wote watu milioni 70. Jamani, hakuna polisi tuko nao Tanganyika. Tunao wanajeshi 29,000 ambao ni active na wengine 50,000 ambao ni reservist, ambao kama nchi kutaumana katika nchi, katika mipaka wataitwa. Jumla tunao askari wa jeshi la kujenga taifa 115,000. Sasa yani tunawaogopa watu 115,000, ukiwaongeza na polisi askari hawa askari wa kulinda nchi wanakuwa zaidi ya tuseme 150,000, tuwape labda 200,000, na wale wengine wajinga UVCCM wale wametrainiwa kuua watu na kufira watu tuwapatie ni 200,000. Sasa tuwaogope watu 200,000? Nawaambia hivi, hili taifa letu, jeshi la polisi hawana zaidi ya bunduki milioni 1. Bunduki zilizoko mikononi mwa vituo vyote vya polisi ukizikusanya hazifiki milioni 1. Tunaogopa nini jamani? Hata kama ni bunduki watazitumia, bunduki za polisi zitaisha risasi baada ya siku 2. Hakutakuwa na risasi. Tutokeni tuikomboe nchi yetu. Tutokeni tuwaondoe hawa mafisadi, genge la wezi wanaitwa CCM na kiongozi wao anaitwa Samia. Na baada ya kupindua nchi, Samia awe mshtakiwa, ahukumiwe kunyongwa mbele za watu. Na jaji tunayemtaka amhukumu ni Jaji Warioba, tutamweka pale amhukumu, kwa sababu Samia ni mshtakiwa wa kivita, ameua watu kihasara, ni mshtakiwa wa kivita na anastahili kunyongwa. Mshtakiwa wa kivita hukumu yake huwa ni kunyongwa, na yeye tutamnyonga kabisa mbele ya watu, mbele ya umma, dunia nzima wakiona. Hiyo ndio niliyotaka kuchangia. Asante sana host, wacha mwingine achangie. Lakini ndugu zangu, hakuna kulala, hakuna kurudi nyuma, mbele kwa mbele, risasi kwa risasi, bomu kwa bomu, panga kwa panga. Kwa hivyo tunaenda hivyo. Mungu awabariki sana na Mungu awatie nguvu, Mungu atutie ushindi na Mungu aturudishie taifa ambalo alikusudia sisi tuishi ndani. Asante sana.
Asante sana. Amina, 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 amina. Asante sana, uliongea maneno mazito. Jamani, tulifungua live tangia saa 12 mpaka sasa hivi saa 4, lakini hapo kwenye kutaputapu, yani bado ipo tu kwenye 50. Naombeni tupate burudani kidogo tufikishe 55. K20, naomba funga mic, naomba funga mic, nitakuta muda wako utafika.
Naomba nichangie hoja.
Muda wako utafika kaka, naomba funga mic kidogo. Tulifungua live tangia saa 12 mpaka sasa hivi bado saa 4 tuko 50. Tunaombeni tutaptapu hapo tufikishe 55. Tukifikisha 55, haya tutaachia ukumbi hapa, ataingia da kaka Q, nini IQ ulikuwa umepanda mwanzo, internet yako ilikusumbua, lakini nadhani K20 alikutangulia kwa sasa hivi. Tutampa K20 utafata, alafu Dasam kwa vile ni mwenyeji atakuja kumalizia mwishoni. Kwa wengine wote mnaotaka kupanda, naombeni pia mtume request mpande, tuzidi kutap tap jamani, tumsaidie host kuilinda akaunti yake, tutapata burudani kidogo tufikishe hapo 55. Asanteni, tutap tap.
Pale ile namba ipungue, watu wachoke, waende wakapumzike, ili pale pale ndo wakaitumia advantage.
Nguvu ikapungua. Lakini people, hivi niambie, watu mko 40, mtu ana bunduki moja, kuna mtu anaweza akafanya ujinga huo? Yaani kuna mtu anaweza wakashindwa kumhandle. Issue ni kwamba hatuelewi, tutakapokuwa the small number ni also ndio big win for them. Hiyo ndio mbinu. Alafu na failure nyingine ni ile kuandamana one time bila kupata results ya hii maandamano yamefikia wapi. Tukaenda kulala, tulivyolala watu wengi walishambulia, wakapata advantage. Sasa can we be tuweni watu wenye hekima ndogo, yani hata tutumie ufahamu kwamba maandamano yanapokuwa na wengi ni vigumu shetani kuibuka pale katikati, kwa sababu kwanza usalama ni mkubwa. Maandamano yanapokuwa na wengi, nguvu inakuwa ni nzito. Sasa ndugu zanguni, tusitumie advantage ya kuruhusu katika mijadala yetu ambayo ni open space, kuwaruhusu watu waje aseme yani siku hiyo tutachoma nyumba. Sawa, tuna hasira. Wewe kwani wewe mimi nilikuwa kuna mwingine hapa anasema tutachoma nyumba, hakuwepo hata barabarani. Mimi nilikuwepo barabarani. Nakiri nilikuwepo barabarani. Mimi nilipeleka hadi maji watu wanywe. Ninaelewa field ilivyokuwa. Sasa kama niliweza kwenda nje mpaka nikabeba maji na wabebea kwenye gari langu, nasema ngoja tukawapelekee maji watu wanywe. Niliona kilichoendelea kwamba kule barabarani watu wengi walivyokuwa na wingi, polisi walikuwa wanapita wanaogopa wenyewe, hadi wakiona watu wanapita wanapitiliza. Sasa tutakaposema haya ni maandamano ya pamoja, tafuteni kitu kinachoitwa ushawishi. Na ushawishi hatuutengenezi kwa kusema tutachoma, tutafanya. Tuendeni na mbinu ambayo ni strategic nzuri ambayo hawataitumia kudanganya umma. Watakachokitumia sasa hivi watasema, unasikia walikuwa wanataka wachome, walisema watakuja na bunduki, hizo bunduki walizitoa wapi? Hizi ndizo wanazozitumia, wanatumia hizi clips kuleta ile analysis ya uongo. We have to be more, more brave kuwazidi wao, tuwe na akili kuwazidi wao. Vitu mfano silaha. Kwa mfano mtu anazungumza habari ya silaha, silaha hazizungumziwi hapa. Unapozungumzia mambo ya silaha, kuna sehemu inaitwa closed door. Hapa ni open door, watu wanarekodi, watu wanakusikiliza. We have to mind play. Unaona? Kwa hiyo mimi nimeona hilo, nilizungumza baada ya kukaa kwenye live kwa muda mrefu, nikasikia kuna watu wanaongea kwa jazba, wana hasira, wanasema tutachoma, na mimi si kwamba nakataa, lakini najua zile ni hasira. Usiongee katika hasira wakati hili jambo linatakiwa lile la kitaifa, liwaguse wengi. Nakumbuka namba ndio inayoleta nguvu ya mabadiliko. Guys, we have to reason hivi vitu. Hilo ni moja. Najua nimezungumza kama nimewakela, it's okay. Jambo la pili ambalo ninaomba nilisisitize tu ni kwamba tujifunze kukubaliana kwamba katika maandamano kuna strategy, na haya maandamano kama hayatakuwa na strategy tutakuwa ni waongo. Nikasema juzi kwenye live, nikasema hivi, katika strategy ya kwanza, polisi ni adui wa maandamano kwa sababu amepewa kuhakikisha kwamba pasiwepo na maandamano, na watayatangaza tu, watatangaza hivi karibuni, hakuna maandamano tarehe 7, watatangaza tu. Nikasema cha kwanza, jitahidini kadri tunavyoweza tuwe na ukaribu na TLS. Mmoja akaniambia hivi, tuna ukaribu na Mwabukusi. Sikutaka kumpinga kwenye ile live. Mwabukusi ni nani? Mwabukusi ni personal, ni person, ni mtu mmoja. Lakini tukubali TLS wamekuwa na sisi, na leo walikuwa na kikao live nadhani. Wale TLS ni watu ambao wamekuwa wakisimama na sisi kwa sehemu kubwa sana. Wanastahili kupewa heshima, na sio tu heshima, tunatakiwa tutengeneze bound nao. Yaani wale ni watu ambao mmoja wetu amepata shida, amekamatwa, wako tayari, watafunga safari, wataenda. Hatujawahi kusimama nao hata kwa sehemu vizuri. Kuna mtu anasema tu, Mwabukusi yuko timu yetu. Hapana, Mwabukusi ni personal, ni person, ni mtu mmoja. Nimesisitiza katika maandamano lazima tuwe na watu ambao pia wataspeak about us, watatutetea, watatuzungumza na sisi, kutatokea changamoto watatusimamia kisheria, kwa sababu wale waliopo lengo lao ni kuona kwamba wanadidimiza ile haki ya watu kusimama, watu kukusanyika, watu kuandamana. Nikasema hivi, jamani, mwanzo ni huu sasa. Hapa kuna watu sasa hivi mambo ya kutuma barua sio mpaka uende ofisini. Kuna mmoja wetu hapa ametoka akaandika barua akamwambia TLS, jamani, nyie ni ndugu zetu, mmekuwa mkitusimamia sana sheria, sijui kesi imetokea nini, wanaenda mkawaambia jamani, Tutakuwa na maandamano, naombeni mtusaidie, na kama kuna namna yoyote tuko tayari kusupport, maana nyie ndio mmekuwa wanasheria, mnatutetea. Niambie ni chama gani Tanzania kinachotetea watu wanaokamatwa? Leo hii kuna watu mbalimbali wanakamatwa hapo, wanaongea haya maswala hapo, wakitoka hapo wanashushwa, wanakamatwa. Mmewahi kusikia kuna chama kingine kinachotetea zaidi ya TLS? Sasa tusimtafute Mwabukusi tu, lazima tuifocus kama taasisi kwamba hii taasisi imekuwa mstari wa kwanza katika kusimama na sisi, lazima tuione. Ndio maana nikasema we have to make a bound, yani tutengeneze ile bondi na hii team, tuwaambie jamani, tarehe fulani tutakuwa na hichi na hichi. Tusikubali kurubunika tukasema hakuna haja ya kuandika barua. Hapana. Maana ya maandamano ni kuwa na ni kuungwaji wa mkono. Basi taarifa tunaipeleka pale TLS tu kwa kutuma email, hamna haja hata kwenda. Ni sisi tutumie tu usomi wetu hapa, tunaandika barua. Mimi hata mkisema bana, hebu andika hiyo barua, nitaidraft, itaenda TLS pale. TLS tuna taarifa, kwa sababu kuandika kusema maandamano ni taarifa tu. Sasa tusiende kichwa kichwa kama hatuna strategy ya kisheria. Strategy ya kisheria, watu wa muhimu wa kuwategemea ni TLS. Umewaona wako pale. Tunashindwa nini leo? Tumwambie bwana Mwabukusi njoo kwenye live. Mwabukusi simu yake ukimpigia hapa anapokea na majibu anaweza akajibu kila kitu, kwa sababu Mwabukusi, hey, bwana sisi kwa niaba tumeona wewe ni mwenyekiti, tunaomba tukutaarifu kabisa, sisi tuna hili na hili tumechoka, tunakwambia tarehe 7 sisi tutatoka. That's a big win. Number 2, ninasikitika sana bado tuna ule msisitizo kwamba tarehe 7 tunatoka, lakini nilisema hivi, maandamano yoyote hayawezi kufanikishwa eti ndani ya tukio ile ndio unatokea. Haipo, tokea nje ya muda ule. Hata maandamano tarehe 29 niliwaambia hivi, kama watu wangeamkia usiku wake, nani hayo maboksi yangepelekwa saa ngapi? Hata hizo kura zingepigwa saa ngapi? Shida tunaamkia wakati wa sherehe na watu ndio walicho. Lazima tupeane elimu kwamba katika kuwini haya maandamano ni pamoja na kuamka mapema, ni kustart before the date. Sasa eti tunaamkia tarehe 7 mwezi wa 7 ndio watu wataamka. Hapana, we have to accept, tukubaliane. Elimu ya kwanza ni kwamba tunatoka mapema, si kusubiria harusi. Yale maandamano ya tarehe 29, mimi nawaambia hapa kila siku, nawaambia rafiki zangu, nawaambia hivi, unadhania watu wangeamkia tarehe 28 ile usiku, watu wamesema hapana hapana, yani hakuna kura hivi, unadhania kingetokea kitu? Nothing would happen there. Sasa sisi tunasubiria mpaka imefika saa 4, saa 5, people they wake up. No, tusisubiri katika kusubiri adui amke na wewe ndio utake advantage. That's not a big win. Kwa naomba nirudie, kama kuna mtu nimemkwaza, nimeongea mambo mawili matatu muhimu. Namba 1, tutafute ushawishi. Na katika kutafuta ushawishi kwenye live kama hizi hapa ni public. Kuna watu wanarekodi, kuna waandishi wa habari, kuna vichwa panzi, kuna polisi, kuna kila mtu yuko hapa. Katika kutafuta ushawishi hatuwezi kuongea maneno ya kutisha ili tu tuoneshe kwamba tunapiga nondo. Kupiga nondo ni kupo, lakini tafuteni ushawishi. Ushawishi ni pamoja na kuongea vitu vya logic ambavyo hata kama ni mtu mpumbavu alikuwa hana, anajikusanya anasema oh, ngoja nikasikilize, na mimi nitaunga mkono. Tutafute zile reasonable ambazo tukiongea sisi tunapata uungwaji. Hiyo ndio sababu ya msingi. Namba 2, nimeshauri kwamba tutafute pia basically ya kisheria. Hawa TLS ni muhimu sana katika kujiandaa yote haya. Tunaweza kusema hakuna haja ya barua, hakuna haja, lakini kuna yule Abel. Yule Abel tulimpuuza sana. Ile siku alisimama vizuri sana. Kwanza alijitahidi mpaka wewe niambie Umoja wa Afrika ukajua kwamba Tanzania kuna maandamano. Lakini sasa shida hakuna aliyotokea. Alitoa presentation kwamba bana, Tanzania kutakuwa na maandamano, na hakwenda UN. Aliandika barua akiwa amekaa tu chumbani kwake, ile taarifa ikaenda UN, wakajiandaa, ubalozi wa Marekani wakafunga ofisi zao, wakasema tunasubiria hayo maandamano. Ni simple, kwa sababu unapotoa notification kwanza inakulinda wewe, inatulinda wote. Hakuna, kuna mtu hapa amesema tuko tayari kufa. Wewe nani amekwambia unaenda kufa? Yaani udefend nchi yako ufe, uuliwe kwenye nchi yako, unakuwa stupidity. Hakuna mtu anayetakiwa kukubali kufa.
Kaka, naomba nikuulize swali maana naona mimi unanisinya kidogo.
No, namaliza tu, namaliza.
Nikuulize swali usimalize, maana ndio utumie muda wako kujibu.
Tusikubali, tusibebe ile spirit, nitakufa kwenye nchi ya, nitauliwa. Yaani polisi ana mandate gani ya kuchukua uhai wako for you? Tusikubali hili neno, yani tusijitabilie polisi ana haki ya kukuua. We should not, tusipresent kwenye maneno yetu. We have to know this is our own country. If it is our own country, who has a mandate to kill you? Who has that mandate? Yaani ni kitu cha ajabu tukisimama sisi wenyewe tukatoka na hizi narrative, ni kujua kwamba we have